Yaani toka nimezaliwa mimi sijawahi kuvuta bangi na wala sijawahi kusokota bangi na wala sijawahi kusukuma bangi. Lakini leo kwa ajili ya kukomboa damu yangu nahitaji nimsokotee Goliati bangi, nivute, nisukume, na nikimkuta namfanya vibaya. Yaani yule baba anijui mimi, anijui mimi. Ndipo atakapo niambia leo mimi ni nani na ninafanya nini, kwa sababu masuala ya kijingajinga mimi, unajua mimi sipendi, na mimi sio kama namuogopa, natafuta nguvu ya ziada, kwa sababu wenyewe wanakwambia ukivuta bangi unapata ujasiri na unakuwa na nguvu. Kwa sasa mimi kwa sababu nyumbani nina mali, hapa navuta bangi nipate ujasiri, nikijumlisha na mali nilizokuwa nazo nyumbani nakuwa mjasiriamali. Subiri. Leo ndo Goliath anaenda kupambana na mjasiriamali. Nilizokuwa nazo zile mali nyumbani na hii bangi ninayovuta nipate ujasiri, ujasiriamali. Na nikitoka hapa naenda kukata pasipoti, pasipoti size. Na panda ndege naenda nchi moja hivi inaitwa Mali. Kuna mchezaji mmoja pale anaitwa Keita. Nikimkuta Keita pale namleta Tanzania afu namkutanisha na Keisha. Nasukuma bangi leo nalivuta. Huyu baba leo atanieleza mimi ni nani. Nani nani? Nani mie? Nani nani? Nani mie? Tukumbushane kwanza nani mie? Goliati. Leo baba jiandae huko ulipo, sali sala zako za mwisho. Kama wewe ni Mkristo basi nenda kanisani kasali kabisa sala yako ya mwisho. Sali ya utukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Kama ni Muislamu nenda msikitini kasali sala yako ya mwisho, tena sali sala zako zote tano, kwa sababu kifo kinakunyemelea. Kifo kinakunyemelea, na unaponyemelewa na kifo, we baba, usije ukasema oh, Mungu mimi sikujiandaa kidogo kanileftisha ghafla. Hapana, mimi sikuleftishi ghafla. Una left duniani leo, kama wenzako wanavyo left kwenye magrupu ya WhatsApp, Facebook, Twitter na Instagram, na wewe leo una left duniani. Na nilipokuwa sijala leo nitatapika hata utumbo. Baki nibague, nikimwona Goliati nimzingue, nimwone kama nyenyele. Yaani najiona kala kidube. Bangi. Wava! Yaani ukivuta bangi tu mistari ya singeli inakuja. Isiishi haraka, ishi ado ado. Phantom. Phantom 4. Ukisikia Phantom 4, drone ndo hii. Sasa naanza kujisikia Lucky Dube, Lucky Dube. Bob Marley. Yaani hapa sivuti ganja nikacheze mpira. Maana Bob Marley alivuta bangi akaenda kucheza mpira. Baada ya kupiga mpira akapiga jiwe. Akajikwaa hapa, hapa akawa na kansa. Akafariki kwa kansa ya mate. Yaani najiona kama yule jamaa kwenye mzinga yule aliyekaa hivi.
Leo mwamba wash. Kuna mwenye kiberiti hapo ni washe data. Wazee, ukivuta bangi unaanza kuimba singeli mwenyewe. Ndio uzuri wa bangi. Eh bwana, samanini kwanza. Eh bwana, mmemwona wapi Goliati? Namtafuta Goliati mimi toka asubuhi mpaka sasa hivi usiku. Nimeamua nichukue chamli nitembee naye. Angalieni mwezi ule. Yaani mpaka mwezi umekuja hapa. Sasa hivi sijui saa 3 kasoro hivi namtafuta Goliati.
Tumeona baba.
Nataka nimuoneshe kwamba mimi ndio mwamba. Masisela. Kuna mwenye kiberiti hapa niwashe data. Weka baharia, yaani mimi ndio baharia. Eh?
Tumefanana naye?
Mimi sijui haya yote. Mimi nachotaka kujua mmemuona wapi Goliati? Sasa sikilizeni. Nachotaka nimuoneshe yule jamaa kwamba mimi ni msela nondo. Mimi ni msela wa mwaka 1947 kabla sijazaliwa. Mnataka kujua nataka nimfanye nini? Wewe njoo nitoe mfano.
Mimi sio Goliath.
Wewe njoo.
Aje hata huyu, aje hata huyu.
Wewe njoo hapa.
Mimi sio Goliath brother, mimi sio Goliath.
Njoo, njoo, njoo.
Huyo huyo.
Ukivunja taa yangu na usiku huu,
Huyo huyo. Huyo huyo mfano huyo.
Lakini mimi sio Goliath.
Mfano huyo.
tulia basi, mbona unatumbua macho kama umepotea njia gizani?
Goliath atakuwa mitaa za huku chini chini brother.
Wewe baba, nataka nitoe mfano.
Mfano.
Sawa?
Mfano.
Namtolea mfano. Lala hapa, kichwa weka hapa. Hapa. Weka kichwa. Wewe baba. Amekimbia.
Tumkamate.
Njoo nikuoneshe.
Twende tumkamate kwanza.
Sio kama njoo nikuoneshe, njoo. Oya, bwana mdogo, vipi? Shwari? Mzuka? Afu dogo atada dharau basi. Minyama uzembe ndio maana mama zenu anawapa watoto mlee. Eh? Mimi ninapokuuliza kitu jibu basi. Eh bwana samani. Kuna dogo mmoja hivi mjinga mjinga yani anaitwa Goliath. Umemwona huko alipotoka? Oh dogo vipi? Mimi nakuuliza kwa mdomo na nijibu kwa kichwa. Nijibu basi. Afu dogo acha dharau basi, acha dharau basi. Eh? Mimi msela, mimi komando. Eh? Ukisikia komando Jide ndo mimi. Na wenzangu hapo pale makomando wanajiita wale. Umesikia mimi ndo komando Jide. Unanielewa vizuri? Sasa nataka uniambie umemwona wapi Goliath? Mimi na hasira, au sio bwana? Unapojibu, unapoulizwa na mwanaume kama mimi unajibu. Dharau sana kishenzi yani. Dogo na dharau nitakupa mbakati, nitakuchezeshea dogo ile pa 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 pa. Nitakupa. Nijibu iko wapi?
Yuko down pale, twende nikupeleke.
Usinikazie kwanza, nijibu kila ni laini. Kibongo flavor, usinijibu ki hip hop. Dogo niambie umemwona wapi?
Yuko down hapo, twende nikupeleke.
Sikiza dogo, mimi mtu hatari. Mimi ndo msela, mimi ndo baharia yani. Mimi ndo kamanda, mimi ndo jemedari yani. Sasa nataka nikuone. Yaani ni bora ung'atwe na mamba kuliko kung'atwa na mimi noma na ng'ata. Mimi nang'ata. Nang'ata brother. Ngoja nikuoneshe mfano. Subiri uone. Dogo. Nani kung'ate? Sema nikung'ate. Wo, nakung'ata. Ang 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 ang. Wo. Dogo nakung'ata mimi. Ang. Wo wo wo. Dogo sema basi. Sema. Ang. Ng'ata tena. Ang. Ang ang. Ng'ata. Ang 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 ang. Wo. Wo. Takung'ata brother. Dogo sema basi nikung'ate. Ang. Ang ang ang. Wo wo wo. Nikung'ate. Shika huyo.
Twende nikupeleke.
Ang ang. Wo. Sikiza dogo. Twende nipeleke kwa GORIATHi. Mimi nachotaka nimfanye GORIATHi leo atajuta. Yaani ukisikia GORIATHi kafa ujue kaniua mimi. Niambie yuko wapi?
Yupo down hivi, twende nikupeleke.
Yuko hivi down. Sasa sikiliza mwanangu, sio bwana. Mimi nataka nikimkamata GORIATHi, nakamata mikono naweka kule, nakata sehemu zake za nyeti zile za siri zile. Nakamata naweka pale na choma. Nikimaliza hapo nakamata nyama ya makalio, nakata. Kesho asubuhi na chemsha na nywa supu kwa ajili ya kujipongeza.
Utaongea na mimi Yusuf.
Au sio? Basi poa, haina noma, wote kwa shoga yangu.
Twende nikupeleke.
Au sio? Ukisikia GORIATHi kafa ujue kaniua mimi leo.
Maana mkitaka waga mseme ukweli. Hizi nguo sirudishi. Mimi ndo GORIATHi, sio kwa mtafuta GORIATHi wewe. Na una bahati sina mafuta. Ningekuchoma leo.
Yaani ningekuwa karibu ndugu yako. Nilimwambia huyu mzee, nilikwambia kijana, nilikwambia kidogo usiende. Sasa sijui mibange umevuta ile imekushawishi uende kwa GORIATHi. Hivi umjui GORIATHi ni nani wewe? Umjui yule mtu sio wa nchi hii. Ule jitu gani lile lina miraba mikubwa vile? Msuli wake utafikiri mkono wangu msuli tu. Eh? Leo hii wewe unalifuata lile. Tunaona sasa alivyokuharibu ndugu yangu. Eh? Naona si kwa bahati mbaya hiyo umejitakia hiyo makusudi, umejitakia kuharibiwa. Eh? Wewe ni mjinga, una akili. Tena una akili kabisa. Na amekukosea kule. Yaani angekufanya hata kitu kimoja cha maana, angekukata hata mguu. Mjinga mkubwa wewe. Mimi nilikwambia ya kwetu tuachie sisi. Kwa nini wewe umeenda?
Yaani mimi nimesema poa, yote haya heri. Lakini nilichoamua mimi sasa hivi, kwa sababu mimi ni mwanaume, siwezi kukubali kwamba nionewe kijinga kijinga, kwamba nitakachokifanya na mimi nalipiza kisasi.
Utafanyaje baba, utafanyaje?
Mimi ninachokifanya hapa sasa hivi, naenda zangu polisi, natoa taarifa, watakuja kumkamata tu.
Kidogo.
Polisi.
Polisi? Polisi ukamletea GORIATHi polisi. Polisi walishakuja defender nzima. Wanamfuata GORIATHi. Tena sio defender moja, defender mbili. Lakini walichemka, waliondoka mbio, ndio maana akaitwa GORIATHi, sio kwa bahati mbaya. Achana na polisi. Walikuja Fidifosi. Yaani fanya fujo uone. Defender nzima, lakini walichemka. Yote 9, 10 wanajeshi walishuka baba. Lakini walichemka kwa GORIATHi. Walishukuru Mungu tu kwa hilo.
Acha migambo wote wa mji walikuwepo pale, migambo wa mji walikuwepo.
Kwa hilo lililo kutokea. Ha!
Cheza na GORIATHi wewe.
Kwa hilo mshukuru Mungu tu.
Baba, bangi ulivutia sipo?
Karibu mwanangu. Karibu baba yangu. Karibu za nyumbani. Nyumbani hawajambo baba. Karibu mwanangu. Manake ukifika nyumbani kwa mtu baba, ujue kuna kitu baba. Karibu mwanangu. Naomba unisamee baba yangu. Naomba unisamee.
Hujanikosea wewe. Nimekuja kumtafuta mwanao yupo.
Mwanangu hayupo baba, ametoka.
Na mimi sitaki tafulani na wewe. Mwambie mwanao. Ukimwona mtoto unaona anafanana na mwanao?
Huyu mtoto hafanani na mwanangu kabisa. Yaani huyu mtoto baba umefanana naye kila kitu.
Sasa mwambie mwanao. Sitaki ugomvi na wewe kwa sababu nakuheshimu. Asinitibue. Tamvuruga yule mtoto. Mama, nitafanya kitu cha ajabu kwa mwanao.
Yaani baba, hakuna tena kitakachotokea baba. Yaani mimi nitamwambia mwanangu yani aachane kabisa na we baba. Naomba tu nisamee baba.
Yaani afadhali hata nimekuona.
Ah, blaza.
Naam.
Niambie.
Shwari vipi?
Ah, fresh mwanangu, barida.
Aisee barida, afadhali hata nimekuona bwana.
Ndiyo rafiki yangu.
Sasa bwana, mimi nilikuwa naenda dukani pale kwa Mangi. Sasa bora nimekuona.
Ndiyo baba.
Maana nataka ukanunulie pale vitu pale.
Ah, fresh blaza, mimi niko fresh, niko ngangari kinoma yani. Mimi mstaarabu, mimi ni mtu mwema na wewe ni mtu mwema. Yaani mimi sikutegemea kabisa kama ni mtu mwema leo tutaongea hivi.
Kanunulie pale marage kilo 2.
Maharage kilo 2,
Mchele kilo 4,
mchele kilo 4.
unga kilo 6, maana ugali mimi napenda sana.
Ndiyo.
Alafu nunua pale sukari kilo 3, sawa. Na sigara pakti 2 spoti.
Ah, fresh blaza, tusema mimi hapa mfukoni sina kitu. Ningekuwa na hela blaza ningeenda kukuletea mazagazaga yote. Sema kwa leo utaniswame ndugu yangu.
Ah, hela nakupa. Ah, unadhani eti ndo nitakutuma bila hela kweli? Hapana, siwezi. Mimi nitaonekana sio muungwana. Shika. Sasa hapo na chenchi huwa inarudi.
Sijakuelewa bado. Yaani hii hela hii ninunue maharage kilo 2, mchele kilo 4, unga kilo 6, alafu pakti 2 za sigara pamoja na
Naam. Ndio. Sawa sawa. Kilo 3 ya sukari hapo.
kilo.
3 ya sukari.
Kwa blaza unasisitiza kabisa na sukari kilo 3 kwa hela hii?
Hiyo hiyo.
Kwenye hela hii blaza.
Hiyo hiyo na chenchi inarudi.
Ah blaza, kuwa na huruma rafiki yangu.
Mimi naendaga na hiyo hela kila siku na narudisha chenchi.
Ah blaza, kuna kitu gani unakitaka katika mwili wangu wewe?
Hebu ungefanya tu haraka, utanikuta nyumbani. Sawa. Twende mwanangu.
Kwa ndio unarudi nyumbani hivi?
Ndio narudi nyumbani. Fanya haraka, dakika 5 huo umekuja. Sababu hapo kwa Mangi hapana umbali wowote hapo. Mimi niko nyumbani.
Kwa hela hii blaza?
Sawa sawa, hiyo hiyo.
Kwa hela hii?
Hiyo hiyo. Sasa utanunulia na juisi ya mwanangu ile Azam kubwa ile.
Kwenye hela hii tena?
Embe. Hiyo hiyo na chenchi 2000.
Na chenchi 2000? Kwenye hii shilingi 50 irudi 2000.
Hiyo hiyo.
Na hivyo vitu vyote alivyonituma.
Naam.
Ah. Aise, nilijua nina mtu hapa, nikajua msamaria mwema anatoa hela nikamnunulia vitu dukani. Yaani vitu vyote hivi vitu vya 10,000 na ngapi sijui kweli jamani, ananipa shilingi 50 kweli.
Ah, Emi.
Mambo.
Safi za siku.
Safi mzima.
Mzima wapi tena mimi nakuja kwenu?
Nenda kunyosha nyosha miguu hapo mbele.
Jamani. Mimi nakuja kwenu hivyo.
Twende kwanza, hizo miezi zote umenitenga jamani, ndugu yangu, hata kuja kuniona.
Shoga yangu, nilikuwa nje ya Tabora mwenzio.
Ongea.
Sasa hivi naona mambo si mabaya, shemeji kidogo kaweka.
Si unajua mwanaume mashine.
Kaweka. Mtajielewa. Kwa hiyo sasa najua kai lote hili na wewe ukae baadaye ukae nyumbani upumzike.
Kunyosha miguu sinafanya mazoezi.
Shemeji kwanza ndio jua la saa 7 hili. Hivi kwanza shemeji kidogo yupo kwanza?
Hayupo kasafiri.
Jamani kenda wapi na yeye?
Nyie vipi?
Shwari.
Emi, una mimba? Ya kwangu eh?
Ndio.
Utahudumia mama, sawa?
Wewe zinakutosha kabisa wewe.
Sasa mimi ningefanyaje?
Hii mimba simesema kidogo hii.
Sasa mimi ningefanyaje?
Ungefanya nini? Unashindwa kumkatalia wewe?
Unamjua wanamuogopa mtaa mzima. Hilo lungu lake mimi angekuja kunitika nalo hapa.
Hata kama wewe ungemkatalia hii mimba si ya kidogo.
Hivi wewe unamjua yule unamsikia? Hapa mtaani kote wanamuogopa yeye.
Wewe hata kama hii mimba ni ya kidogo huwezi kusema ya mtu mwingine wewe. Unajua mwisho wa siku shogangu utakuja kuleta matatizo wewe.
Bwana mimi sasa ningefanyaje na lile lungu je angekuja kunitika nalo?
Haya. Basi tuende zetu kwanza kwenu.
La haula. Yaani ndio alivyokuwa. Yaani hadi hapa mimi na imani kabisa wewe bado mimi nitaendelea kukulaumu kwa sababu wewe umefanya kosa la kijinga na umefanya upumbavu. Sawa, yeye alikuwa anamwambia mtu yule jamaa pale kwamba ile mimba ni ya kwake. Kwa nini usingemwambia wewe Goliath hii mimba sio ya kwako? Au ulishindwa nini kabisa kumwambia Mwajuma nani Emi umshauri kwamba hii mimba ya nani? Hilo 9 10. Wewe Mwajuma ndio mwenye hatia kwa sababu ulipaswa umshauri ushoga yako. Umwambie kabisa kitu unachokifanya sio kizuri ndugu yangu. Unaumiza familia ya baadaye au kizazi cha baadaye, lakini wewe umekaa kimya. Unafikiri kukaa kimya kwako wewe kumesaidia nini? Zaidi ya kubomoa. Yaani hapo umebomoa, mimi nakwambia ukweli. Na nitakulaumu, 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 nitakulaumu wewe mpaka dakika ya mwisho.
Kidogo unajua mimi unanilaumu bure tu. Hata mimi ningefanya nini endapo yeye mwenyewe Emi kesha sema kwamba hiyo mimba ni ya Goliath. Nafikiri mimi pale ningefanya nini sasa?
Ah, sawa, yeye amesema wewe ulishindwa nini kuambia ndugu zake? Au wewe ulishindwa kwenda kumwambia mamangu mimi? Au wewe ulishindwa kunipigia mimi simu Mwajuma? Acha mimi nikulaumu kwa sababu wewe hili kosa umelifanya la kijinga na la kipumbavu. Marehemu hana makosa, lakini kiukweli wewe ndio mwenye makosa. Na mimi nachoomba kabisa Emi, hapo umekosea, tena umekosea vizuri sana. Lakini mimi nachoweza kukwambia, nitakulaumu mpaka dakika ya mwisho. Ni ujinga uliofanya wewe.
Lakini kidogo hapa tutalaumiana naye. Cha msingi hapa tujue mimi na wewe tunafanya nini. Tushauriane kabisa, tujue mimi na wewe tunafanya nini kuhusu swala la mtoto. Lakini ukisema tulaumiana mpaka kesho.
Ah, niambie wewe tunafanyaje sasa kuhusu hili? Kwa sababu wewe uwezo ukaniambia from nowhere kwamba tuamue la kufanya au tufanye. Niambie kidogo, mimi nahitaji tufanye 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Mimi na wazo moja. Twende kwa Goliath tukamwambia mtoto sio kwake.
Yaani wewe hili swala unaliona la rahisi kabisa. Hili swala kispoti spoti. Kumfuata Goliath na kumwambia masuala kama haya, mama tutapigwa marungu hapa tuje kufa.
Au kwa nini tuseme tukamwiba yule mtoto?
Na swala la kuiba mtoto wewe unafikiri ni rahisi kabisa Mwajuma?
Tunamwiba yule mtoto tunamtoa nje ya Tabora.
Mimi la swala nimefikiria, je, hawa nitakaoacha huku Tabora?
Nani?
Ina maana mimi sina ndugu hapa Tabora.
Kwani atajua kama sisi tumemwiba mtoto?
Sasa mimi nachokwambia kitu kimoja. Yaani leo ama zake ama zangu. Iwe leo iwe kesho. Mimi hapa sasa hivi naenda nyumbani, nikifika nyumbani, sasa mimi cha msingi nachokifanya, mimi ama zake Goliathi ama zangu. Mimi nachokwambia hapa, mimi leo nampata. Iwe leo iwe kesho, Goliathi nampata, namwambia nipe mwanangu. Mimi habari za kukaa hapa kuumia umia leo mimi siwezi. Mimi namfuata, akiniua poa.
Na ukienda kichwa kichwa utarudi bila mwili hapa. Mtu mwingine jamani.
Njoo hapa. Sogea. Vipi?
Poa.
Sasa unasikia? Mimi leo namna mwanamke. Naomba saa 1 uje nyumbani, sawa?
Lakini mimi na mume wangu. Mume wangu.
Sasa wewe mume wako anakuzuia nini? Fanya kitu kimoja, sawa? Mwambie mume wako mimi nimekuita kwangu. Sasa ule wako itokee vingine.
Mimi siwezi kuja mheshimu sana mume wangu.
Mwambie na yeye mje naye. Chukua mume wako wewe mje wote, sawa? Unasikia?
Ndiyo wasikia.
Fanya haraka.
Na wewe kulikoni?
Nilikotoka kuna usalama.
Ndio. Kuna nini?
Nimekutana na GORIATHi.
Ehe.
Kaniambia hivi, anataka mwanamke.
Ndio. Ehe.
Akasema siku ya leo niende kwake.
Ndio.
Sasa niende kwake saa 1 mume wangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwake mimi wangu siendi.
Mke wangu naomba uende. Naomba uende. Si unajua GORIATHi jinsi alivyo? Mke wangu.
Mimi siwezi kwenda.
Naomba mke wangu uende. Si unamjua GORIATHi hapa mtaani anapotisha?
Mimi siwezi kwenda.
GORIATHi ni mtemi. Naomba, niko chini ya miguu yako mke wangu, naomba uende.
Yaani mimi sikubali.
Naomba uende.
Mimi sikubali.
Mke wangu naomba uende.
Mimi sikubali.
Ehe.
Yaani kwa GORIATHi mimi siendi. Kasumbua hao lakini sio mimi. Sasa subiri nitaenda kumfanyia.
Nenda mke wangu, nenda na una
Wewe unajua nini dogo? Mimi nataka niweke nirudishe heshima yangu hapa mtaani, sawa?
Ni kweli.
Sasa nishajisikia hamu ya kuua hapa, nataka niue mtu huyu au wao hivi.
Wawili.
Niweke tu heshima.
Mamangu. Unajua blaza uko sawa kabisa. Sasa tatizo moja, umeshapata mtu wa kuua?
Mtu wa kumuua nishampata. Na hii itakuwa mfano kwa wengine.
Ni kweli.
Maana wameshakuwa sasa hivi wananichukulia kawaida. Yule mtoto yule mwenye tulasta yule ananifuata mimi mpaka nyumbani kwangu kuja kunipigia kelele. Sasa nitakuwa nitoe mfano kwa watu wawili, wa kwanza wewe, wa pili yeye.
Yesu wangu.
Kwanza nitakuanzia wewe, unasemaje?
Uniue mimi?
Wewe hapo.
Mamangu.
Ili na yeye apate taarifa hizo sasa, nimuone kama ana ujasiri bado wa kunitafuta mimi.
Mamangu.
Ili iwe mfano kwa wengine.
Samani, na shida nawe.
Unasemaje?
Na shida na wewe.
Ongea. Wewe njoo, njoo.
Nakuja.
Nataka nikuue wewe, sawa? Ili yule mtoto yule kidogo apate akili na heshima kwangu. Aniheshimu. Shikia mtoto.
Mamangu.
Unasemaje?
Nimeona saa 1 muda umechelewa. Nimeamua nije sasa hivi.
Umekuja na kondo? Ah, tangulia.
Bwana mdogo.
Naam.
Sasa kuna kitu kimoja bwana.
Wewe naye bana waga uongee mpaka unipige.
Yaani nikifanya hivi inamaanisha naonyesha msisitizo mdogo wangu.
Sawa sawa brother, sawa.
Hivi vitu vinaumiza kichwa lakini pia vinachanganya. Mimi nimekutana na mamake kidogo. Na baada ya kukutana na mamake kidogo, nilikaa nikazungumza naye juu ya haya maswala ya GORIATHi.
Ndio.
Anasema yule mtoto wake, kidogo anasema yule mtoto wake.
Aha.
Nimezungumza na mamake kidogo kwa mapana zaidi.
Sawa, nakusikia.
Yule mama kazungumza mengi.
Nakusikia.
Unanielewa vizuri dogo?
Nakuelewa na nakusikia brother.
Na baada ya kuzungumza naye mengi, mimi niliamua kumwita. Nikamwambia aje nyumbani ili tuje tukae tuyazungumze kwa kina. Kwa nini basi nimeamua kufanya hivyo?
Tuje tuzungumze nini brother? Mbona unataka kujitia katika matatizo yasiyokuhusu?
Nisikilize dogo. Nisikilize dogo, usiwe na haraka.
Haya.
Kwa nini nimeamua kumwita hapa aje ili tukae tuyazungumze? Yule kidogo sio chizi.
Aha.
Unanielewa vizuri zaidi?
Ndio.
Kwa mtu kama GORIATHi, kama angelikuwa sio mtoto wake yule kidogo, wala singekana kuzungumza mambo hayo na habari hiyo. Kwa hiyo mimi ninaamini lisemwalo lipo na kama halipo linakuja.
Sasa sikiliza nikwambie. Hayo maswala mimi sitaki kujihusisha nayo kwa sababu sister mwenyewe kabla hajafariki alisema kabisa kwamba yule mtoto ni wa GORIATHi. Leo hii sisi tunajifanya DNA ya kujua kwamba sisi tunagawa damu. Tunamgawia sasa nani kidogo. Hivyo unadhania kidogo ni mtu ana akili zake timamu yule? Ana akili timamu kidogo? Wewe mbona unatafuta matatizo brother yasiyo ya lazima? Achana naye kidogo. GORIATHi mwenyewe jinsi unavyomuona msuli huu, yani msuli wake tu ule msuli wa ndani ndio sawa sawa na mkono wangu. GORIATHi sio wa nchi hii baba, sio wa nchi hii.
Nisikilize dogo. Iko hivi. Kidogo sio chizi ninachoamini mimi.
Oh, hey.
Haswa kwa mtu kama GORIATHi. GORIATHi kwa jinsi anavyoogopeka kwa mkoa huu wa Tabora, mambo yake, matendo yake, mimi siamini kama kidogo anaweza akajizushia kwamba yule mtoto ni wa kwake na akakaa anashika mabango anatangaza na kubali kupigana sijui kufatana na yule GORIATHi.
Wewe
Hawezi kuja hapa na kudanganya kusema yule mtoto mali yake wakati yule mtoto sio mali yake, na kwa mtu mwenyewe GORIATHi. Yani mtoto wa GORIATHi afu kidogo aje aseme yule mtoto wa kwake. Sikilize nimalize.
Kidogo ni chizi siku ile unakumbuka alipokuwa anatuambia humu ndani yule kidogo. Hivi ni maneno ya kiutu uzima.
Sikiliza dogo nikwambie. Dogo nisikilize nikwambie.
Mimi nakusikia.
Unajua kuna wakati mwingine mtu hata kama sio chizi, lakini vitu vikimsonga sana, mawazo, yani mawazo yanapokuwa mengi, alafu hasa vile vitu vya msingi, kudhulumiwa mtoto sio issue ndogo. Ni issue kubwa sana.
Basi brother tuishie hapo.
Kate mzizi wa fitina, mimi yaishie hapo. Sawa? Sawa, mimi sijakataa hilo. Isitoshe, kama wewe bwana mkubwa umeamua, mimi sina la kupinga.
Asante. Nashukuru kwa kunielewa mzee wangu.
Haya kaka.
Hilo ndio jambo la msingi.
Haya kaka.
Acha waje. Mama, kama nilivyokuambia, uje nyumbani ili tuweze kukaa na kuzungumza. Tuweze kujua hili sakata la Kidogo na bwana Goliath linafikia wapi. Mara Kidogo anasema mtoto ni wa kwake, Goliath anasema mtoto ni wa kwake. Huenda wewe ukatupatia kutupa ukweli na kujua nini kilichopo na nini kinachoendelea. Si ndio hivyo Mr. Nyundo?
Mama, hivi hili sakata tunalolianzisha kuhusiana na mtoto wa Goliath, wewe unasema mtoto ni wa Kidogo. Hivi ni kweli ni wa Kidogo? Una uhakika na hili sakata uliolianzisha? Mama, sawa, mimi sikatai kwamba unaweza ukawa na uhakika, lakini hivi huyu mtoto wewe ufikirie, yaani ujifikirie, huyu mtoto ana mwaka mzima sasa na Kidogo, mwaka na siku kadhaa na miezi kadhaa,
Ni kweli wanangu. Hata dada yenu Emi alishawahi kuja kwangu mara mbili mara tatu.
ashakuja kwako mara mbili mara tatu. Sasa mama, mimi sikatai, anaweza akawa amekuja nyumbani kwako mara mbili mara tatu, lakini sasa mama,
Mwanangu. Upo mama? Nashukuru sana mwanangu kwa kunisaidia kuosha hivi vyombo. Kwani vilikuwa vinanitia mawazo.
Usijali mamangu, tupo pamoja.
Ni kweli? Niambie mama.
Lakini mama, mimi hapa kuna kitu ninacho moyoni. Nataka nikwambie. Hicho kitu ninachotoka siku nyingi sana. Na ninahisi yani nikiendelea kukiweka katika moyo wangu bila kuambia ipo siku kitakuja kuleta matatizo.
Haya, niambie mwanangu. Wewe ni binti ninayekufahamu muda mrefu hapa mtaani kwetu. Tena wewe ni binti mstaarabu, una kila aina ya utiifu, na pia vitendo vyako tofauti na wasichana waliopo hapa mtaani. Kama hivi unafika nyumbani kwangu, unanisaidia kufanya shughuli zangu ndogo ndogo. Kweli nashukuru wewe ni binti mmoja uliolelewa ukaleleka. Isitoshe, wewe ni rafiki wa mwanangu. Unaweza kunieleza ulilokuwa nalo moyoni, nikaweza kukupa ushauri ukaishi vizuri hapa duniani.
Sawa mama. Ni hivi kitu chenyewe nilicho nacho moyoni, au basi nitakwambia siku nyingine tukiwa tumekaa kiutaratibu tumetulia.
Hapana mwanangu, usifanye hivyo. Naomba uniambie, kwani mimi ni sawa na mama yako mzazi. Inapaswa uniambie ulilonalo moyoni. Naweza nikawa ni msaada kwako.
Hapana mama, mimi naona nitakwambia siku nyingine.
Unavyonifanyia sivyo mtoto wangu.
Mimi kwanza nikiandaa afu siku nyingine nitakwambia vizuri zaidi. Kwa tumetulia.
Haya, kwa vile umepanga wewe, mimi sina jinsi. Siku utakayokuwa umeipanga kuja kuniambia, karibu mwanangu, uje uniambie.
Haya mamangu, asante.
Haya.
Mimi nilijua tu kwa maelezo uliyotoa na kwa jinsi nilivyokuwa ninaona, nina uhakika wa 100% huyu mtoto ni wa Kidogo na sio wa Goliath. Kwa haya maelezo uliyoweza kutupatia leo hii hapa mama, na kile ambacho nilikuwa nakiona kinaendelea, nimepata uhakika wa 100%. Bwana mdogo, amini usiamini, huo ndio ukweli, huyu mtoto atakuwa ni wa Kidogo.
Brother, mama, hii ni kazi ngumu sana tunayoianza. Kama ni safari basi ndio tunaianza mwanzo. Goliath Kakaa na huyu mtoto zaidi ya mwaka mmoja na nusu sasa. Tunawezaje kwenda kumchukua huyu mtoto kwa GORIATHi? Tunaanzaje kwanza?
Unachokisema bwana mdogo ni sahihi. Lakini ipo hivi. Sisi ndio watu tunaotakiwa kukaa na kulipanga hapa. Tunafanya nini? Tunaendaje? Tunafikaje kwa GORIATHi ili tuweze kumchukua yule mtoto na kumrudisha hapa? Si ndio mama? Nafikiri hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa tukae sisi na kuvipanga wote kwa pamoja.
Sawa.
We baba, kulikoni mikono kwenye mashavu?
Yaani wewe acha tu ndugu yangu. Yaani mimi hapa huyu jamaa namfikiria mpaka leo hii. Yaani namfikiria GORIATHi mimi. Unajua mimi najiuliza kila siku nimfanye nini mimi huyu jamaa? Unajua mimi roho inaniuma sana. Mwanangu anakaa naye kama nani mwanangu?
Kwa bado nafikiria tu jamaa.
Yaani namfikiria na namfikiria na namdownload hapa. Siku moja nimfanye nini mimi huyu? Na mimi siwezi nikamwogopa yeye, nimwogope yeye kama nani? Unajua unapokaa na mtoto ambaye sio wa kwako, ni sawa sawa na wewe umekaa na mdoli, yule amekaa na mdoli. Mimi nitapambana naye na najua tu siku moja tu tutamshika, lakini anirudishie damu yangu.
Ni sawa, lakini Waswahili walisema aliyopita si ndwele, tugange ajayo. Eh? Hayo alishapita kidogo, lakini mimi nina kitu. Kama yule mtoto ni wa kwako, atakuja tu mwenyewe, ile ni damu ya kwako. Mtoto lazima mtafute babake.
Wewe sikiza nikwambie kitu kimoja. Haya, si mpaka anijue. Asiponijua ataambiwa na nani kwamba mimi babake? Haya, kwa mfano ameondoka hapa nje ya Tabora pamoja na nani na yule GORIATHi. Ameenda huko GORIATHi amekufa. Yule mtoto ataambiwa na nani kama mimi babake? Au mtoto amekufa kule, mimi nitajua kaburi la mwanangu liko wapi? Mimi lazima nipambane na siwezi kumwogopa. Yaani ama zake ama zangu, nikikutana naye siku moja.
Kwa hiyo muogopi GORIATHi?
Siwezi kumwogopa GORIATHi mimi.
Huyu hapa.
Wewe baba wewe. Yaani sio kama nimemuogopa GORIATHi. Mimi ulivyosema huyo ndio umenishtua, lakini sio kama nimemuogopa GORIATHi. Yeye nani bwana?
Kwa hiyo akitokea hapa hivi
Atokea hapa napambana naye vizuri. Kama kupigana tunapigana mpaka asubuhi hapa. Na wewe una masiara sana mwanangu.
Baba huyo. Wewe umesema muogopi GORIATHi?
Wewe na ujinga wako, wewe na ujinga wako utaendelea kumwogopa GORIATHi mpaka siku ya mwisho. Lakini mimi siwezi nikamwogopa GORIATHi. Wewe unanitisha bure, mimi siwezi kumwogopa GORIATHi wewe. Utabaki na uzembe hivyo hivyo. Tulia kwanza. Utabaki na uzembe hivyo hivyo kumwogopa GORIATHi. Wewe unafikiri mimi nikae hapa kabisa nimwogope GORIATHi? Yeye nani nimwogope? Siwezi kumwogopa. Dogo, nimekwambia unaniumiza, subiri. Siwezi kumwogopa mwanaume mwenzangu mimi hata siku moja, never ever abadan. Shikamoo mama.
Wewe nimekuzuia mara kibao sana habari zako za kunifuatilia. Hivi uweze kukaa bila kumzungumzia GORIATHi eti?
Alaikum salamu blaza. Eti alaikum salam. Salamu alaikum blaza.
Mara ngapi nakukanya kufuatilia mambo yangu?
Mara nyingi blaza, na mimi sio kama nilikuwa na kuongelea vibaya hapa. Wewe ni mtu mwema, nakupenda na wewe unanipenda ndugu yangu. Kwa hiyo mimi siwezi nikakufanyia ubaya. Mimi nilikuwa naongea naye tu maneno mawili matatu ambayo kichwa ambacho mchicha mama ambaye aliyopika jana akasema kwamba yeye hatokula. Kwa hiyo mimi nikaa nimekaa nazungumza naye blaza hapa, nimekaa hapa, nikaa nampanga kwenda saluni, lakini hatukukuteta wewe. Umeona? Nikaa namuuliza kwa nini unamsema baba wa watu? Ndo mimi nikaa nakutetea.
Sasa kama uko unanitetea, ni mara ngapi nakukanya vitu vyangu mimi wewe unaendelea kufuatilia? Mara ngapi nakuzuia unaendelea kunifuatilia pia?
Blaza, mwili wako unanichanganya mwenzako mimi, hata sijui hata nilichokuwa naongea kitu gani. Nishapoteza fahamu mimi. Semi.
Sasa nisikilize. Nataka nikupe onyo la mwisho, sawa?
Nipe blaza.
Ukiendelea
Blaza mama wewe. Mama yangu.
Mama kidogo kule na GORIATHi kidogo.
Jamani, mbona mimi sikuelewi kidogo na GORIATHi kafanyaje?
Kidogo nilimwambia GORIATHi anakuja huyo, GORIATHi anakuja, akambishi. GORIATHi kamshika kidogo, ameenda, unajua kama anaenda kumpiga. Twende.
Wewe njoo. Njoo.
Nakuja GORIATHi. Jamani Mungu wangu wewe. Nimekuja baba.
Hivi wewe mbona mgumu kufa hivyo? Eti una tatizo gani?
Sina uhakika. Sina uhakika kama nimekufa au bado. Mama yangu.
Unajua mimi nataka mtaani hapa niweke heshima yani. Niwe watu wawili au watatu ukiwemo na wewe, sawa? Ndapokufa nyewe mniogope mimi au mfanye na sherehe. Si ndio mlivyo Waswahili?
Hapana baba.
Napenda kuchimba chimba maisha ya watu. Mimi nawahusu.
Mimi sija kuongelea GORIATHi.
Sasa huu urembo huu nini? Nini unalia kimama mama we mtoto?
Unanitekenya.
Kutekenya? Sasa unaenda kufunga funga urembo. Na humu kichwani nini? Nini?
Hamna kitu.
Eh?
Nimefungwa tu baba.
Fungwa nani?
Nimefungwa na dokta.
Na ulifanyaje mkono?
Ulinipiga lungu mie.
Mimi ndo nikupiga. Sasa nikakupiga mimi mkono ukabaki hivi. Hivi. Mkono ni wapi? Hivi. Siwezi kupiga mkono ukabaki hivi wewe. Mimi nikipiga lungu napiga kweli.
Ni kweli baba.
Eh. Alafu umevaa nguo zangu hizo. Mtoto mjinga mjinga kama unavaa nguo kama hizo bwana wewe.
Nililetewa zawadi baba.
Mtoto zawadi unavaa nguo za kijeshi wewe. Vua nguo unipe.
Kakaangu ni mwanajeshi.
Mtoto wa mama utavaa nguo za hivyo wewe.
Navua baba.
Fanya haraka.
GORIATHi, naomba mrudishe mtoto wangu kwa baba yake. Umemsumbua sana babake vya kutosha, na mimi pia umenisumbua vya kutosha. Sasa basi, ninachokuomba mchukue mwanangu umrudishe kwa babake, alafu mimi na wewe tutapambana.
Na una bahati umeondoka. Hivi mimi mnaletea uchawi uchawi eti? Afu huyu kidogo mimi natafuta nini kidogo? Ah. Hivi nyie mmeona kunifuata nyinyi wenyewe hamwezi. Kwa hiyo mmenishindwa, si ndio hivyo? Mnakwenda kutuma mizimu sasa ije niambie. Si ndio hivyo?
Hapana baba. Hatuwezi kuituma mizimu baba. Sisi tunapokujua hapa. Afu tukufanyie tukutumie mizimu tena.
Hivi mnajua nyinyi mnanichimba chimba sana mama. Kwa sababu marehemu kama angekuwa kipindi mzima, mbona hakuniambia? Angeniambia bwana, huyu mwanao sio, huyu mtoto wa kidogo, lakini hajaniambia, ameniambia ni mwanangu mimi. Sasa mwambie mwanao habari zake za kuniendea kwa waganga, kuja kuniletea mimi mizimu sitaki.
Hapana baba, hatuwezi kumtuma marehemu. Tunavyokufahamu wewe hapa, afu tumtume marehemu.
Sasa mbona kaja kanifuata marehemu? Mbona kanifuata akaniambia mimi hapa mpeleke mtoto kwa babake? Mwanao mimi namuona kabisa yule pale mchawi.
Hapana baba, kidogo hawezi kumtuma marehemu.
Eti sasa mwambie mwanao habari na mimi aache. Matatizo na mimi aache. Mama, mimi ni mtu mbovu na akili mbaya mama. Nitaleta habari za ajabu hapa wote mtashindwa kunielewa. Nitamfanyia vibaya mwanao, sawa? Kwa sababu nashindwa kumvumilia sasa. Anakwenda kumtuma marehemu. Wa nini ananifuata marehemu mimi? Yeye mtu mzima anifuate yeye mwenyewe. Sasa mama, mkanye mwanao, sawa? Mwambie mwanao mama.
Mimi nikamchukua mwanangu jamani. Nyie watu wa mtaa mnanitafuta, si ndio hivyo? Mnataka nipige kelele muone. Ah, I say. Itakuwa kidogo tu. Kabeba na rungu sasa. Kwa kidogo nitakuua nikikukamata mjinga wewe. Kwa hivyo unajipenda au ujipendi? Naongea na wewe mjinga, unajipenda au ujipendi? Wewe nani hapa mtaani? Unajifanya nunda. Yaani tangu umefika unajua unanyima raha sana wewe mtoto. Sasa nikwambie leo ama zako ama zangu. Nife mimi ufe wewe. Leo ndio utakubali. Tangu umefika hapa ni unanipa mashida tu. Ah!
Bwana Kidogo. Tunashukuru sana. Hongera sana kwa kweli. Umeweza kupambana na mpaka kuipata damu yako. Kwa kweli huu ni ujasiri wa hali ya juu. Mimi ninakushukuru sana kwa ajili ya hilo. Dada yetu alimwacha huyo mtoto, lakini wewe umeweza kupambana. Au sio hivyo bwana mdogo?
Ni kweli. Ni kweli, na mimi sina budi kuungana na wewe.
Sawa sawa.
Unastahili sifa na pongezi kubwa kupambana kiume mpaka umempata mtoto wako.
Sawa sawa.
Kiukweli wewe ni mwanajeshi ambaye unajitegemea. Hongera sana. Hongera sana. Haya, asante. Jomba, tetete.
Mama, huu ni wajibu wako sasa kumlea huyo mtoto.
Haswa tamlea ipasavyo. Na hapa nilipo nina furaha mjukuu wangu kurudi mikononi mwangu.
Safi sana, na yeye anafurahi.
Anafurahi.
Anafurahi, yuko na bibi.
Si anaona yupo kwenye amani. Maana lile baba lilipokuwa limenuna vile. Ana furaha, ana furaha kabisa. Lakini mtoto anacheka. Mjomba huyo. Safi safi mjomba.
Sasa wakubwa.
Mtoto ana furaha bwana.
Jamani.
Mtoto awe hivyo jamani.
Ndio.
Lakini mtoto akiwa amenuna nuna eti alikuwa anajua kabisa hii sio baba langu hili. Damu ya kubambikiza.
Ngumu sana.
Inawezekana hata ilikuwa amechanganya na damu ya nguruwe pale. Maana mwili gani ule?
Sasa wakubwa, sisi tunachoomba kwanza, tunapenda kutoa shukrani sana kwenu, na la pili tulikuwa tunaomba tuwaache tukaendelee na majukumu mengine,
Ndio.
Sawa.
ila nashukuruni sana.
Haina shida.
Haya.
Tunakushukuru sana. Karibu sana.